Naam, habari. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku hii ya leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuweza kuambizana machache ambayo yanaendelea ndani ya taifa letu. Kwanza nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kuniwezesha mimi na wewe kuweza kuwa salama siku hii ya leo, na pia tuombee wenzetu ambao wako hospitalini, Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanyia wepesi, waendelee kuwa na afya iliyo njema kabisa. Pia nichukue fursa hii pia kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kutimiza miaka 48 yenye mafanikio makubwa ambayo tunayaona siku hii ya leo, ambapo tunaona siku ya leo Dodoma hapa mambo ni makubwa, mambo ni mazuri, mambo ni moto. Nazungumza nikiwa natokea Dodoma. Kwa hiyo nikiwa na machache leo, kumekuwa na minong'ono tayari. Na hapa niwaambie tu kitu kimoja kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Chadema ambao walikuwa na nyadhifa kubwa sana, wanahama chama sasa. Wanatoka ndani ya Chadema wanakuja ndani ya CCM baada ya kuona sera za Chadema si sera rafiki, si sera rafiki za Bwana Tundu Antiphas Lissu. Na haya yote niyazungumze kwa sababu zifuatazo. Ikumbukwe kipindi cha nyuma nilijaribu kukizungumzia chama cha Chadema na watu wakanitukana. Nikazungumzia sana chama cha Chadema na watu wakanilaumu kila asubuhi. Kila ninapoweka ama video zangu zinavyokwenda katika mitandao ya kijamii, komenti 10 za pongezi, komenti 50 za matusi. Lakini sasa hivi nashukuru mabadiliko yameanza kuonekana kwamba unajua watu wa kweli siku zote huwa hawaaminiki, ila watu waongo ndio wanaoaminika asilimia kubwa. Ndio kama tunavyoweza kuona watu wengi, vijana wengi wamemwamini Tundu Antiphas Lissu na wamemwamini Heche na wamemwamini yule kijana, simjui jina lake, sina haja kumtaja, mwenyekiti wa vijana. Ushanifahamu? Tukumbuke kitu kimoja ya kwamba kuna kitu nakuja ukizungumza kwama kwa viongozi wa Chadema kuhamia Chama cha Mapinduzi. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba Chadema kipindi yuko Freeman Mbowe ilikuwa ni chama cha siasa, chama cha siasa cha upinzani tena chenye sifa kubwa mpaka mataifa ya nje kilikuwa na sifa yake ya aina yake kwamba hiki kweli Chama cha Mapinduzi kinaongoza nchi na ni chama kikubwa pia, lakini kipo chama ambacho kinaleta kidogo pressure, maana ni chama cha upinzani. Chadema kipindi cha Mbowe kilikuwa kinatambulika kwamba ni chama cha upinzani na ni kweli kilikuwa ni chama kweli cha upinzani. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa neno upinzani. Nimeona kidogo fikra finyu, nilimuona kijana ndugu jamaa mmoja yuko Chadema, alikuwa anahojiwa kwenye chombo kimoja cha habari, anakuambia kwamba unapokuwa mpinzani huwezi kukubaliana na chama kinachotawala. Si kila kitu kinachofanywa na chama cha tawala kama wewe ni chama cha upinzani ukipinge, hapana. Hii ni fikra mgondo na kutojua nini maana ya upinzani. Tukiangalia taifa la Marekani leo ambalo wengi macho yetu yako pale, tukiangalia wanavyoishi wapinzani na watawala wanaishije, tunaona ni picha mbili tofauti. Changamoto ya kwamba uelewa wa vyama baadhi ya vijana imekuwa ni shida sana. Na mimi niseme tu kwamba Chadema changamoto kubwa inayoikumba ni kuingiwa na akili za ukoloni. Chadema wana akili za ukoloni. Ninapozungumza wana akili za ukoloni, ni kwamba ndio mifumo yao walionayo kwanza ni mifumo ya ukoloni. Na nitakuja kuzungumza kwa nini mifumo ya ukoloni. Nimalizie hapa, nimalizie kauli yangu ambayo nataka nitoe kwanza, na swala la watu wanaohama nitakuja kutaja hapo mbeleni. Napozungumza ya kwamba Tundu Lissu na genge lake si wanasiasa, ni wanaharakati. Tutofautisha vitu viwili. Kuna mwanasiasa, kuna mwanaharakati. Na pia tukirudi katika kipindi cha nyuma, tunaweza tukaangalia rais wetu John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke, alifanya kazi kubwa sana kwenye taifa hili. Yeye si mwanasiasa pia, yeye alikuwa ni mtendaji, ili tuelewane. Hata Rais Samia, yeye ameshika vitu vyote viwili. Ni mwanasiasa shupavu mwenye kuijua siasa, lakini pia ni mtendaji. Ndio maana tunaona miradi ambayo aliacha rais wetu wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli, Rais Samia ameisimamia. Sasa tukija kwa hawa Chadema ambao tunaowazungumzia, Chadema kama Chadema kwa sasa, Chadema ya sasa si Chadema ya Mbowe. Chadema ya Mbowe na kina Boni Yai ilikuwa ni Chadema shupavu, Chadema imara, Chadema inayoeleweka. Kipindi kama tunaweza tukakumbuka mwaka 2000 na kipindi wanafanya uchaguzi Chadema, baada tu kushinda Mbowe alipokuwa mwenyekiti tena, alikuwa anaingia muungo kama miaka mitano mitano, maana alikuwa anaingia muungo wa ngapi, watatu kabla ya huu ambao umefika 2000 na ngapi, kafika miaka 20. Tuliona baada tu kuapishwa kwa Mbowe matamko aliyotoka, tuliona kwamba matamko haya kweli ni ya chama cha upinzani.
Na kuwa chama cha upinzani lazima ukae kiti kimoja. Ukiwa mwenyekiti wa chama cha upinzani ni lazima ukae kiti kimoja na chama tawala, kwa sababu utakapobishana na chama tawala lazima kitakuwekea tu figisu, kwa sababu kumbuka kile ni chama nacho kina dola, na hiki chama nacho chenye dola, na hiki chama nacho chenye dola ni chama ambacho hakitaki pia kutoka kirahisi kama unavyofikiria wewe kwenye madaraka. Kwa tukiangalia mfumo wa Tundu Lissu na mfumo wa Mbowe ni vitu viwili tofauti kabisa. Vitu viwili tofauti kabisa. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo ninapozungumza ni vitu viwili tofauti ni kwa sababu gani? Utawala wa Mbowe ulikuwa unaongozwa na demokrasia ndani yake. Licha kwamba kunakuwa na madhaifu mengi yalikuwa yanafanyika kwa sababu ni binadamu. Lazima madhaifu haya yatokee. Tulikuwa tunayaona. Sina maana kwamba mimi nilikuwa namkubali Mbowe, hapana. Ila tunazungumzia kati ya ubora wa Mbowe na Lissu. Na tumeanza kujionea chama sasa hivi kilivyokosa mvuto. Chama kimeweza kukosa mvuto, watu wameanza kuhama kwa sababu Lissu na Heche sio wanasiasa, hawa ni wanaharakati. Ninapozungumza wanaharakati, mwanaharakati kazi yake yeye ni kupinga masaa 24 hata kama jambo ni jambo sahihi. Watu wameshindwa kutofautisha siasa na harakati. Kuna siasa kweli ndani ya harakati, ama kuna harakati ndani ya siasa, lakini inategemea ni harakati gani. Kwa sababu hiki ni chama cha upinzani, kina mifumo yake ya harakati yake, kwa sababu ili wajenge chama, ili wajenge demokrasia, lazima kuna baadhi ya vitu wao kama wao wavikubali na wavipokee. Nikiwa namzungumza kwamba wavikubali na wavipokee, na kuwa na maana kuu moja. Kuna mipango yao ipo ambayo wao binafsi wanakuja kuipanga kwamba watasingizia mambo fulani kama taarifa za uongo walizokuwa wamezirudisha kipindi cha nyuma, mambo ya utekaji na kadhalika. Wanajipanga tena kuja kuleta zile propaganda, kwa sababu timu ambayo ilikuwa inaratibu haya mambo ni timu ya Tundu Lissu ambayo imeshinda, ndio ilikuwa inaratibu haya mambo. Hata kipindi cha nyuma sisi tushai kuzungumza hiki kitu kwamba wao ndio walikuwa wanaratibu. Sasa hivi wako katika mikakati. Tumeona wamekaa Bagamoyo kule jana, walikuwa Bagamoyo jana, walikuwa kwenye mikakati ya kuona bwana hapa ili sasa ili tuwayumbishe wana CCM tufanye nini? Ushanifahamu? Kwa sababu mzee Wasira bahati nzuri kaomba debate. Kaomba debate na ameomba bato na nani? Na Tundu Lissu. Ushanifahamu? Lakini Tundu Lissu hajajibu. Hajajibu kwa sababu gani? Uoga. Kwa sababu wanajua ya kwamba Tundu Antipas Lissu anajua kwamba yeye si mwanasiasa, yeye ni mwanaharakati. Kwa hiyo chama cha sasa cha Chadema si chama cha wanasiasa, ni chama cha wanaharakati. Ni chama cha wanaharakati. Ninapozungumza ni chama cha wanaharakati kwa sababu hawatofuata mifumo ya kisiasa. Na tunakoelekea, kwa sababu kuna hata jana taarifa, kuna mtu mmoja nipa taarifa anasema kwamba kwenye mkutano wao kulikuwa na mzozo, kulikuwa na kitu ambacho yaani kwamba anachokitaka Lissu alichokuwa anaking'ang'ania hicho ndicho kiende. Sasa watu wakasema mwenyekiti, hapana, mipango haiendi hivyo. Hiki chama hakiendeshi kihuni. Hiki chama kinaendeshwa kwa mipango na sera. Tukikosa mipango na sera, CCM bado wataendelea kutawala. Na hili nawahakikishia kwamba CCM bado wataendelea kutawala, kwa sababu Tanzania mpaka hivi sasa, vijana wenzangu nawaambia, hakuna chama cha upinzani. Nieleweni ninachowaambia. Afu nitakuja kuzungumza kwa nini nilizungumza swala zima la ukoloni ndani ya vyama, ndani ya chama cha Chadema. Ushanifahamu? Vijana wenzangu, najaribu kuwasihi kidogo. Tafuteni maisha. Hakuna chama cha upinzani kwa msimu huu ama awamu hii ya sita. Hao wote nikwambie kitu kimoja, wameanza kumlaumu Mwabukusi. Kalambishwa asali, kalambishwa asali. Na sasa wataanza kumlambisha, wataanza kumlaumu Tundu Lissu kwamba naye kalambishwa asali, kalambishwa asali. Jamani, uongozi una ethics zake. Uongozi una taratibu zake. Uongozi una mifumo yake. Tundu Lissu tulikuwa tunamuona kipindi ni makamu mwenyekiti, si Tundu Lissu tutakayemuona akiwa mwenyekiti. Kumbuka vitu vingi alikuwa ha play part yeye, alikuwa ana play Mnyika na Mbowe. Sasa hivi anakwenda kushika jukumu yeye, na bahati mbaya iliyokuwepo Tundu Lissu hamwamini Mnyika, licha kwamba kampa nafasi ya ukatibu mkuu. Na mtakuja kuamini ikipita miezi minne mitano Mnyika hajaondolewa, mtakuja kunisuta. Na waambieni kabisa mnisute. Kwa sababu Mnyika ataleta mikakati ya chama ili kiende, ni lazima kifanyike hichi. Tundu Lissu hata kaa akamwamini, ataona kama kwamba Mnyika anataka kumhujumu ama anataka kukihujumu chama kwa sababu rafiki yake kaondoka. Ndicho kitakachokuja kutokea hichi kitu. Ushanifahamu? Kwa hiyo ninapojaribu kuzungumza haya mara nyingi huwa hamkubali. Nilimwambia Mbowe mimi, Mbowe, Hao vijana wanakugeuka. Ilikuwa mwaka 2023. Lissu na genge lake kina Heche na kina Lema wanakugeuka. Na ukiingia katika mitandao ya kijamii, ukisearch hicho kitu utakiona. Mbowe mimi hakuniamini. Wala kina Boniai walikuwa wananibeza tu, wananitukana tu katika mitandao. Leo matusi yao walikuwa wananitukana, leo yamewarudia wao wenyewe. Nilichokizungumza kwamba Lissu anawageuka kweli kilikuja kutimia. Tumeona sasa Mbowe yuko wapi? Na sasa hivi nasikia Mbowe ana kisokoro kwinyo, yani roho inamvutavuta. Kwa hiyo sasa ninapozungumza kwamba hawa si wanasiasa, ni wanaharakati. Kwa hiyo chama watakataka kukiendesha kama genge la wanaharakati wa mitandaoni. Chama wanataka kuendesha kama wanavyoendesha ndani ya mitandao ya kijamii. Na sasa hivi kumekuwa na bahati mbaya moja, licha kwamba wote wako meza moja, timu Mbowe na timu Lissu mpaka sasa haziivi. Niwaambie tu ukweli, timu Mbowe na timu Lissu haziivi. Yaani ili kataeni kubalini, bado watu wa Lissu bado wana hasira, wale ambao walikatwa kipindi cha Mbowe, na watu wa Mbowe nao wana hasira. Na mimi nitakuja kuwaambia kitu, ipo siku. Na mgombea ambaye walimpanga nilizungumza ni Lema. Sasa kuna mgombea tunasikia sikia anakwenda kugombea nafasi ya urais, kwa sababu Tundu Lissu ameshakataa kugombea nafasi ya urais, labda kwa sababu ya mazungumzo yangu haya, labda ndo waone aibu wageuke, kwa sababu niliwasema hata mkienda kwenye mfumo wa no reform no election, ina maana Chadema inakwenda kufa. Wakanisikiliza. Mwisho wa siku Tundu Lissu akanyanyuka na maamuzi, akasema hakuna cha no election, hakuna no reform. Yaani hawa mpango wao mwanzo ulikuwa ni kumwangusha Freeman Mbowe tu, hakuna lolote. Mbowe hapana, usikubali. Yaani ili mradi Mbowe aingie mkenge wao ili waweze kufanikiwa wanachokitaka. Tundu Lissu alikuwa anaonekana ni mtu mwenye misimamo. Ni kweli kabisa, alikuwa na misimamo mikubwa sana, lakini misimamo mingine ilikuwa ni ya kumuingiza chaka mzee Mbowe, ambayo misimamo hiyo mtakuja kuiona katika kipindi hiki cha utawala wake wa mwenyekiti ndani ya chama chake. Kama hiyo misimamo mingine mikali mtakuja kuiona, jibu hamtaweza kuiona. Wazo la Lissu kugombea, aliamini ya kwamba si kwa sababu ya mabadiliko, hapana. Aliamini nikikalia kile kiti na mimi kimaisha nitanufaika. Ndio maana nawaambia hivi, hakuna chama cha upinzani kinachowawazia Watanzania. Hakuna. Nakataa mpaka asubuhi. Kwa sababu chama cha upinzani ili kimwazie mwananchi ni lazima ufanye research kwa kiongozi wa chama cha upinzani. Hakuna. Chama pekee kinachowawazia wananchi ni Chama cha Mapinduzi, ambacho tunaona mpaka wewe leo unavaa suti kama ya Bwana Ahmed Kombo, suti za Karume kule Dar es Salaam, nilienda kununua Karume hii, bei nafuu kabisa, suti za 3000 tu hizi. Ushanifahamu? Sio naishusha hadhi, uhalisia, mimi si fake life, nazungumza ukweli. Ushanifahamu? Kwa kimsingi tukiangalia kwamba mwenendo umepotea. Mwenendo wa Chadema unakwenda kudondoka vibaya sana. Lissu aliamini ya kwamba akiondoka Mbowe ndani ya chama hiki, yeye atajipatia zile taasisi ambazo alikuwa anategemea ilikuwa zinawasapoti, zitawapa mzigo. Kama Liti sasa, taasisi inaitwa Liti, baada ya kushinda kwa Mbowe, kushindwa kwa Mbowe, Liti wamerudi nyuma kwa hatua mbili. Na baadhi ya balozi zimerudi nyuma kwa hatua mbili. Mpaka hivi sasa. Ndio maana mikakati ya kikao cha juzi ni vipi wanapata pesa. Kikao cha juzi si jana kilichofanyika Bagamoyo, Chadema na Tundu Lissu wanajiuliza vipi watapata pesa kukiendesha chama, wataingia vipi ndani ya utawala wa nini, kwenda kuingia kwenye kugombea. Na mimi niseme tu kitu kimoja, hakuna mfanyabiashara, niwaambie tu la ukweli, atakaye riski pesa zake kwenda kukisapoti Chadema, hiyo msahau kabisa, iwe kwa siri iwe kwa dhahiri, kwa sababu wanaona wanamuhitaji bado Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wafanya biashara, niwaambie tu la ukweli, hakuna mfanyabiashara atakayeona ariski achukue pesa yake akaisapoti Chadema. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu bado wanamuhitaji Rais Samia Suluhu Hassan ili waweze kufanya biashara zao kwa amani. Tunaona wafanyabiashara wanafanya biashara kwa amani, mambo yanakwenda, migogoro, migongano ile. Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akiishughulikia kwa 100%. Ndio maana tunaona kinapotokea jambo fulani inaundwa kamati ili kushughulikia lile jambo liweze kwenda. Wafanyabiashara watakuwa ni mashahidi. Wanavyotizamwa kwa sasa tofauti kidogo na huko tulikotoka.
Kwa sababu kila mmoja ana ubora wake. Kila rais anayekuja ana ubora wake. Ushanifahamu? Kwa hiyo kimsingi hakuna mfanyabiashara atakayeiunga mkono Chadema. Mbowe alikuwa anatumia fedha zake za ndani. Alikuwa anatumia fedha zake mpaka wenyewe wakawa nakiri kwamba Mbowe amekikopesha chama. Kwa sababu ni mfanyabiashara. Lissu anakwenda kukopesha kwa fedha gani? Heche mtaji wake anaujua mwenyewe. Kwa sababu pale mfanyabiashara ni Heche tu peke yake. Nasikia anafanya biashara huko Nairobi. Ila Lissu hana biashara yoyote. Kweli mimi na yeye ni tofauti. Yeye kidogo kipato anacho Lissu. Kipato cha kula yeye mwenyewe na familia yake. Kwa sababu anaenda kule Ubelgiji anafanya fanya mambo yake anarudi. Ushanifahamu? Lakini kwamba hana kipato kwanza cha kumzidi Heche, lakini Heche hana kipato cha kusema aendeshe chama. Ndio maana kile kikao kwa kinajadili inakuwaje? Tutaendeshaje chama? Mipango inakuwaje? Ushanifahamu? Kwa hiyo kimsingi kwamba Chadema inakwenda kuanguka vibaya. Mbowe alikuwa anazungumza na wafanyabiashara wenzake, jamani, nikopesheni mimi nikiendeshe hiki chama, baada ya muda fulani nitawarudishia pesa zenu. Anaingia mkataba, anakopeshwa kama ni milioni 200, milioni 300, anakuja anaingiza kwenye chama. Na kama mnataka kuamini hilo, tunataka tuone mwaka huu, tunataka tuone mwaka huu, nataka tuone helikopta ya Chadema ambao walikuwa wanaikodi ile, kama wana uwezo wa kuikodi. Mpaka anapozungumza hivi sasa, baadhi ya magari ambayo aliyanunua Freeman Mbowe kipindi hicho, hayo magari sasa yana hali mbaya. Wanajiuliza wanayapelekaje? Kwa kimsingi kwamba ninachojaribu kuzungumza ni kwamba nije kwenye swala la ukoloni, afu nizungumzie wale ambao wanaohama chama kuelekea Chama cha Mapinduzi. Jamani, niko Dodoma. Niko Dodoma. Hapa nilipo kidogo kuna kajoto kajoto kidogo. Mimi wasipendi kiyoyozi kidogo, si unajua tena. Haya sasa. Kwa kimsingi niseme tu kitu kimoja. Ninapozungumza Chadema ni chama cha ukoloni ni kwa sababu zifuatazo. Chadema ni chama cha ukoloni kwa sababu wamekuwa na fikra mgando. Ukisikiliza sera za mwenyekiti wa vijana, ukisikiliza sera za kaka yangu Heche, ukisikiliza sera za ndugu yangu Tundu Lissu, unaona kabisa bado wana fikra za kuongozwa. Bado wana fikra za ukoloni. Ninapozungumza fikra za ukoloni, wanajaribu kuaminisha vijana swala la ajira. Na mimi niwaambie vijana wenzangu wenye mtizamo huu wa swala la ajira, kusoma kwako haina maana ya kwamba usome ukawe ukatumikishwe. Lengo la kusoma kwako uende ukawe mchango mkubwa ndani ya taifa. Maana nimeona wamesimamia sera yao kubwa, vijana wana ajira, vijana wana ajira, vijana wana ajira, vijana wana ajira. Huu ni udhaifu wa fikra. Huu ni udhaifu wa fikra Chadema, nawaambia ukweli. Msiende na hoja ya kwamba vijana hawana ajira. Nendeni na hoja zinazoungana na vijana hawa za kwamba tunafanya vipi ili kuwawezesha vijana waweze kujiajiri, ambacho Chama cha Mapinduzi tayari wameshatengeneza mfumo. Ungeni kundi, mkishaunga kundi, baada ya pale nendeni mkaombe mikopo. Na mnapoona kuna changamoto ya mikopo, mna haki ya kuandika barua ofisi ya rais, ofisi ya waziri mkuu na ofisi ya ndugu yetu Bwana Ridhiwani Kikwete, kwa sababu ndio ofisi ya vijana, ni vijana wanahusika pale. Mna haki bwana, tumeenda manispaa fulani, tumekwenda kuomba mkopo, mkopo hatujapewa, sababu hatuzielewi, dokumenti zote tumepeleka. Mna haki, kwa sababu hii ni haki ambayo imetolewa na Chama cha Mapinduzi na imetolewa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa tunapowasikia Chadema wanasema vijana wanasubiri ajira serikalini, ni serikali gani itawaajiri Watanzania wote? Ikisema waajiri Watanzania wote, nani atakayehudumiwa? Jibu ni kwamba vijana wa Kitanzania tusiwe na fikra mgando eti za kusubiri tuajiriwe. Huo ni tukiwa na fikra hizo tunakuwa na fikra za ukoloni. Kwa sababu ukijua maana ya ajira, ina maana wewe unakuwa under control. Unapoajiriwa, unaona watumishi hawa wako under control, wanakwenda kwa mifumo ya serikali inavyotaka. Lakini unapokuwa mfanyabiashara, una uhuru, kazi zako ukafanyie wapi, ufanye biashara ukishawekeza Tanzania zikatosha, upanue uende nchi gani tena. Ni watu wangapi walioajiriwa ndani ya serikali ambao wametoka na sasa ni wafanyabiashara wakubwa? Jibu unalo. Kwa ninachojaribu kukizungumza ni kwamba vijana tunaposoma mavioni tusiwaze tu kwamba tunakwenda kuajiriwa ndani ya serikali. Na Chadema wanataka kuwaaminisha ya kwamba ukisoma lazima uajiriwe. Waulizeni, wameajiriwa? Wengine wamejiajiri, wengine ni wanasheria. Kwa sababu ukiangalia timu nzima ya Chadema ambayo sio mwanasheria ni mtu mmoja tu, na imani ni Heche tu. Sijajua ni nini mwanasheria au la.
Hao wote ni wanasheria. Hao wote ni wanasheria. Lakini wanasheria ambao hawaja verify. Ukienda TLS wengine hawafahamiki. Tundu Lissu katika maisha yake amelipia mwaka huu mmoja katika harakati zake za sheria. Ndio maana watu mlijiuliza, baada ya kupata matatizo karudi ndani ya Tanzania, mbona hadili na sheria? Hadili na sheria kwa sababu hajalipia, alilipia mwaka mmoja tu. Alikuwa kipindi yuko ndani ya Chadema. Je, sasa hivi analipia nini? Ushanifahamu? Kwa kimsingi niseme tu kwamba vijana tusiwe na fikra mgando. Tusiwe na fikra kusema kwamba eti tukisoma tunataka tukaajiriwe. Lazima tutengeneze taasisi binafsi ili kustawisha taifa letu. Sisi wa Tanzania tunapoamua, kama mimi binafsi hapa nina kiofisi changu, hata kama naingiza 200, 200 yangu ni bora kuliko 200 ambayo inasimamiwa. Hii 200 yangu ni bora kuliko 200 ambayo ya kusimamiwa. Ninapozungumza kuliko 200 ya kusimamiwa, nina maana kuu moja. Kazi ya kwako ni nzuri kuliko kazi ya mwenzako. Kweli serikali yetu sote, lakini sio wote tutaajiriwa, sio wote tutachukuliwa. Ushanifahamu? Tuwe na mawazo kwamba tukishamaliza kusoma tuingie mtaani, tuangalie tulichokisomea tuweze kukiboresha. Na ukifanya vizuri, serikali inaona mchango wako. Ikishaona mchango wako, serikali haitokaa ikakutupa mkono. Ikiona wewe una mchango mkubwa kwenye kazi yako, taaluma yako umefanyia kazi, vijana wangapi wanapewa mikopo? Vijana wangapi wanapelekwa nje, washatoka nje, washamaliza vyuo, baada ya vyuo wamefanya mambo makubwa. Serikali inawashika kwa kuwasapoti, inawapeleka nje, inaenda kuwawezesha elimu zaidi kule. Nendeni kwenye hizo balozi, mtapata historia watu wangapi wanaenda kusoma mataifa nje kwa udhamini wa serikali yetu. Watu kibao. Kwa hiyo sasa ni kwa nini wale wamesoma kwa elimu yao, kama walifanikiwa diploma, walifanikiwa degree, walifanikiwa masters, lakini wanatoka sasa wanakuja kuifanyia kazi kile kitu kinaleta impact kwenye jambo fulani. Mimi nina historia kubwa sana kuhusu kiongozi mmoja wa sio ni taasisi ya TIC ile, yule jamaa alifanya vizuri sana, ana haki ya kukaa pale. Vijana kama hao, na maana walijiendeleza. Yeye hakuwaza kuajiriwa ndani ya serikali wala hakuwaza nini, yeye baada ya kusoma kana anafanya mambo yake, anafanya mambo yake, serikali ikamuona, bwana njoo, bwana Terry, nakumbuka kitu kama hicho. Wengi tunafahamu historia yake. Sasa tusiwe na fikra tu mgando kwamba mimi nikimaliza kusoma nikailaumu nipeleke bahasha serikalini. Fikra tulionayo sasa, tukimaliza kusoma tuangalie sisi tunaiingizia nini serikali ili sisi tuweze kuingia serikalini. Mimi na rafiki yangu mmoja yuko serikalini, huwa kila siku nikimpigia simu jambo la kwanza, wewe uko wapi? Wewe namuuliza hivi, ah bwana nimetoka kidogo. Ah wewe unakula kodi zetu wewe. Huwa anamsumbua sana. Yeye mwenyewe anasema sawa nakula kodi zenu sinazifanyia kazi. Nikasema kuna jambo 1 2 3 4 5 nakuja hapo. Sawa. Ushanifahamu? Kwa kimsingi niseme tu kwamba hali halisi ndio kama hiyo. Kwa kumalizia kwa haraka haraka, maana muda ushanitupa mkono, kuna jambo la baadhi ya viongozi wa Chadema wanahamia Chama cha Mapinduzi. Sitaki kuwataja ni kina nani, wote mtakuwa mashahidi siku hizi zichache. Huenda ikawa ni leo, kesho, kesho kutwa. Imeona Tundu Lissu hana hoja, hana dira. Mbowe alikuwa na dira, ndio maana watu wanahama chama. Sio kama kwamba wanahama chama eti kwa sababu Tundu Lissu ni kiongozi ambaye atakuja kuwasumbua, hapana. Washaona kwamba kwa Tundu Lissu hakuna fikra mpya zaidi ya kuandamana na matusi. Ndio maana leo hii wanaamua kuhama chama, wanahamia Chama cha Mapinduzi kwenda kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya. Kwa sababu Watanzania wote tunamuunga mkono Rais Samia. Na hao wajomba wanaenda kumuunga mkono Rais Samia, kuna wanawake na wanaume. Labda niseme hivyo. Kwa mpaka watu wakasema au kwa Kombo kwa sababu anahamia kwa sababu katoka kwenu huko. Sio jambo la kutoka kwenu, wameona sera za Rais Samia ni nyingi. Kwani Zanzibar hakuna Chadema? Zanzibar hakuna ACT? Mbona wote? Na wauliza, wameona sera za Daktari Samia Suluhu Hassan na kundi kubwa linahamia CCM. Nawaambia ukweli. Kundi kubwa linahamia CCM. Wamekubali sera za Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi la msingi ya kwangu ilikuwa ni haya kwamba leo kuna watu wanahama, iwe leo au kesho au kesho kutwa, lakini hazipiti wiki mbili au wiki moja ipite. Kuna kundi kubwa la Chadema linahamia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ili nawaambia ukweli. Kwa mimi niseme tu kwamba siku ya leo nilikuwa na machache hayo, sina la ziada. Kama una jambo la kucomment, uhuru, chochote unachojisikia kucomment, ila matusi tu izingatiwe sheria ya nchi. Tusitukanane. Toa maoni yako. Ukiona mtu kaenda tofauti, toa maoni yako vizuri popote utakapoona klipu hii. Na acheni kukata uchonganishi. Kwa mimi ninachosema, nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.